Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mfuatiliaji wa JJM Media Production. Nipende kukaribisha tena kwa mara nyingine tena JJM Media Production. Okay, kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami basi usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia uweze kupata masomo mbalimbali, trick mbalimbali ambazo tutaendelea kuelekezana kuhusiana na masuala mazima ya beat making. Okay? Bila kupoteza muda basi nikukaribishe sana katika somo ambalo nakuletea siku ya leo kutoka hapa hapa JJM Media Production. Nimekuwa nikifundisha masomo mbalimbali hususan kwa wale ambao wanajifunza masuala mazima ya kutengeneza beat pamoja na kufanya mixing, mastering. Okay? Basi sitapoteza muda sana. Napenda leo nifundishe kitu kidogo sana ambacho watu wengi wamekuwa wakihangaika nacho katika kuhakikisha wanatengeneza beat zao zinakuwa katika hali fulani ambayo inapendeza na kuvutia kabisa. Nitakwenda kuplay kidogo, then nitakwenda kufanya kitu kadogo ambako kataweza kukusaidia na wewe pale pale ulipo. Nitaplay alafu nitakwenda kuelezea kitu gani nataka kufanya. Okay, mpaka hapo tu inatosha kabisa. Okay, kitu ambacho nataka nionyeshe leo ni jinsi ya kutoa mwangwi kwenye drums zako. Watu wengi wamekuwa wakihangaika drums zina mwangwi, hususan hizi drums za kwenye Yamaha. Okay? Unapofungua kwenye Yamaha unakutana na hizi drums hizi. Unazisikia hizi? Zina mwangwi wa kutosha. Sasa tunatoaje huu mwangwi katika drums zetu? Hapa nimepiga lakini najua hujaelewa chochote kwa sababu sijupanga. Lakini ukisikiliza kuna mwangwi hapa. Ya, hapa sasa tuna fix vipi mwangwi ili utoke? Hapa tutakwenda kufanya hivi. Hizi drums ukiplay pamoja na beat huwezi kusikia huu mwangwi, lakini hizi drums zinazoruhusu hapa, hii break yangu hapa zina mwangwi. Ukiziplay unazisikia, ukiziplay utazisikia zinapiga zikiwa zina mwangwi. Okay? Sasa tutakwenda kuzisikiliza wote kwa pamoja, then nitakwenda kufix tatizo la mwangwi, na wewe unaweza ukaja ukafix kwenye kazi yako. Okay, ngoja tupige kidogo hapa. Kia mwangwi ni mwingi sana, kwa hiyo tutaukataje huu mwangwi? Ukiziacha lazima uzisikie zikiwa zina mwangwi. Na hii ni Kontakt hapa nimepiga kwenye ile tunaita studio kit ambayo ndio ina sound hivi. Sasa tutakwenda kukata sasa ule mwangwi hapa. Tafungua eneo hili hapa la setting, tafungua hapa, then nataka ni play peke yake hapa kwenye mix hapa. Nataka ni play peke yake. Ndio maana nimekuwa nikihangaika, nataka ni play peke yake. Channel nipe namba 11 ambayo itakuwa ndo hii. Okay, nita play peke yake. Yeah. Okay, nakwenda kukata mwangwi sasa hapa. Utakapofungua kwenye ile Kontakt yako hapa, utakuja kwenye kipengele hiki hapa pap, then play. Nitafunga hapa eneo hili. Hakikisha unatafuta ile eneo la convo nini hapa. Utakuja utashusha, utazima kabisa hapa, itakuwa hivi. Mpaka hapo nitakuwa nimeshakata mwangwi wangu katika ile drum. Kwa hiyo ninapokuja kuplay hapa ita play bila mwangwi. Okay, mpaka hapo sina la ziada. Nilikuwa nataka nionyeshe tu jinsi ya kukata mwangwi katika drum zako za Yamaha. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production. Usisahau kusubscribe, hakikisha ili uweze kupata triki nyingine ambazo unatamani kuzifahamu katika Kujifunza mixing, mastering pamoja na kucreate beat. Kama una swali lolote unaweza ukashusha chini kwenye comment hapo, nitakwenda kulifanyia kazi ili kila kitu kiweze kukaa sawa. Lakini pia kama unahitaji ma plugins mbalimbali, ma effect na mavitu mengine mengine, unaweza kanicheki kwa namba ya simu unayoiona katika video yako. Goodbye.